Huku zoezi la usajili wa makurutu uking'oa nanga nchini, katika kaunti ya Embu wanawake walisusia shughuli hiyo katika uwanja huu wa Moi hii leo. Afisa msimamizi kwenye zoezi hilo Kanali Emmanuel Kaukuma alisema kuwa licha ya kushuhudia idadi chache ya watu, shughuli hiyo iliendelea vizuri kama ilivyoratibiwa.
The only challenge we had here is that some of the candidates came with documents indicating other recruiting centers, especially those who were from Manyatta and Runyenjes, and were to refer them to go back and await recruitment in those centers.
Kwingineko, familia 18 kati ya 32 za mkasa wa ndege wa Ethiopia iliyoanguka mwezi Machi mwaka huu zimeapa kuishtaki kampuni ya kutengeneza ndege ya Boeing kudai fidia zao. Kupitia wakili Ivan Henry, wengi wa waathiriwa hao wako katika hali mbaya ya maisha baada ya kufariki kwa wapendwa wao kwenye mkasa huo.
Taking those funds from Boeing and from Ethiopia doesn't stop you from the litigation. You basically continue, and as a lawyer, we would be filing lawsuit against Boeing, and also, for our cases, the FAA, the American Federal Aviation.
In the name of Jesus.
Nalipenda kusalimu kanisa la Bwana kwa lisaa hili.
Hatimaye, katika kaunti ya Nakuru, viongozi wa kidini wamehimiza madereva kuwa makini wanapoendesha magari ili kuweza kupunguza ajali zinazotokea hasa katika msimu huu wa Krismasi.
I would urge the Kenyans to avoid careless driving, maybe drinking, overtaking on the wrong side, and not being careful, because we live once, and when a person dies, will never come back.
Viongozi hao walinena katika mazishi ya kiongozi wa kanisa aliyeaga dunia baada ya kugongwa na gari katika barabara kuu ya Limuru na kuwahimiza wakazi kufuata sheria za barabara kila wanapovuka. Georgina Magondu, K24 saa moja.